Na wakazi wa eneo la Kabusa na Ngendalela pamoja na maeneo mengine katika wadi ya Ang'ata Barikoi kwa sasa wanaishi kwa hofu. Hii ni baada ya maafisa wa GSU kuwashambulia mapema hii leo na kubomoa maduka yao huku wakichukua kila kitu. Kulingana na baadhi ya wakazi, wamemtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kuwasaidia kusuluhisha tatizo hilo, huku akisema kuwa wamepata hasara ya fedha nyingi. Aidha, wakazi hao sasa wamesema kuwa hawana imani tena na uongozi wa Rais William Ruto, kwani wameendelea kupoteza mali zao pamoja na maisha kutokana na migogoro ya kijamii katika mipaka ya kaunti ya Narok na Migori.
Amatichakte.
Vile walituchapa sasa wanauliza maneno ya ng'ombe. Sasa mimi mama kweli mimi najua kweli maneno ya ng'ombe. Eti ni nani aliua askari? Onge nine. Mimi najua nini?
Wakaingia nyumba yangu kwa lazima, walipiga teke, wakaingia ndani, ndio wakanichapachapa huko ndani, wakaniambia wewe uite Mheshimiwa Ngong akuje wakuokoe. Na wakafahamia mimi, wakachukua kila kitu, wakachukua pesa ya M-Pesa. Sasa nashangaa nilikosea nini?
Tunashangaa kwa hii serikali yetu, makanisa imepomolewa, vitu imechukua, mavyombo imepigwa, masadaka yamechukua, watu wetu wanalala saa hii kwa hospitali. Sasa tunashangaa hii serikali yetu tunaenda wapi?
I want to assure the Minister for Interior to intervene with these matters because we cannot allow to lose other lives. Na hata sisi tunakataa kabisa. Na hata nilipigia inspector ya Asto nikamweleza hiyo maneno yenye mnakuwa mnafanya, tafute mwenye alifanya hiyo uhalifu, lakini sio kila mtu. Mpaka watu saa hizi watoto wameumia, wengine wako hospitali. Sasa saa hii tunafanya namna gani?
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Tunakwenda kwenye pumziko fupi, nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Usiende mbali.